Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ninaitwa Joel Mwakyoma. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo amenipatia. Wakati huu ninatamani tuende mbele za Mungu pamoja, unanitazama na mimi pia. Tutaenda kumwambia Bwana tufanyie mioyo mipya, afanye. Tunaona Mfalme Daudi, mtumishi wa Mungu, mwandika Zaburi, anamwambia Bwana, umba moyo safi, niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Yamkini umetembea katika maeneo mengi, moyo wako umechoka. Umechoshwa na mambo mengi, umechoshwa na shida na taabu za ulimwengu. Lakini wakati huu tuungane pamoja kumwambia Bwana, umba moyo safi, umba moyo mpya ndani yangu, ili nikulingane wewe, niishi sawa na mapenzi yako. Karibu twende tumwambie Bwana pamoja, umba moyo safi na roho mpya. Fanya jambo jipya moyoni mwangu, umba kitu kipya moyoni mwangu, fanya kitu kipya moyoni mwangu, umba kitu kipya rohoni mwangu. Nimechoka Bwana na ulimwengu, nimechoshwa na ulimwengu, na kutamani tena kwa upya Bwana wangu Yesu, ye moyoni mwangu. Natambua hazina yako haishiwi Bwana, hazina yako haifilisiki Yesu. Karibu Roho Bwana, hey, umba kitu kipya moyoni mwangu, fanya kitu kipya moyoni mwangu Yesu, umba kitu kipya moyoni mwangu. Bwana, fanya kitu kipya moyoni mwangu, yeah. Bwana, umba kitu kipya moyoni mwangu. Ukinigusa Bwana tapata amani, ukinigusa tapata uzima, tapata tumaini jipya. Nilipokata tamaa, wewe utaniinua Bwana wangu Yesu. Gusa moyo wangu, nikiumbiwa jambo jipya na kuwa na amani Bwana. Nikiumbiwa jambo jipya tainuliwa tena, na kusihi Bwana, umba kitu kipya moyoni mwangu. Fanya jambo, fanya jambo jipya moyoni mwangu, umba kitu kipya moyoni mwangu. Bwana, fanya jambo jipya Kwako ndugu naye nitazama na kunisikiliza kwamba utamani Bwana afanye kitu kipya katika maisha yako, au jambo jipya, ili usiwe yule wa kawaida, lakini wewe yule mtu ambaye Mungu amekusudia uwe katika maisha